Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, fajazakumullahu khaira. Allah kulipeni kila la kheri kwa kufuatilia darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala, lakini pia kwa kuweza kusubscribe channel yetu hii pendwa, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, usisite kuweza kusubscribe ili tuendelee kukumiminia kila mapya kutoka katika chaneli yetu hii pendwa, ili uweze kufaidika kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala kwa mambo mbalimbali. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ninakuletea sura asura taj'al wajhaka kalqamaru lailatul badr. Kuna sura ndani ya Qur'ani. Sura hii ni mujarrab sana, sura hii ni ya ajabu sana na wengi hawajui. Sura hii kama utaisoma kwa namna ambayo nitakuelekeza kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, basi uso wako utakuwa unang'ara kama vile mwezi 15. Yaani uso wako utakuwa na nuru ya ajabu kupitia hii sura, kwa sababu hii sura ni sura ambayo ina miujiza sana. Ni sura ambayo ndani yake kuna miujiza. Sura hii utaisoma kula yaumin, utaisoma kila siku, kila siku asubuhi na jioni baada salatu al-maghribi. Lakini kabla ya kuisoma sura hii utamswalia kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 na utafanya istighfari mara 100, kisha utaisoma hii sura mara moja tu. Kama ni asubuhi utaisoma mara moja, na jioni pia baada salatu al-maghrib utafanya hivyo hivyo. Utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, na baada ya hapo utafanya istighfari mara 100, kisha utasoma hii sura mara moja. Na sura hii, ndugu zangu wapendwa watazamaji, si nyingine bali ni Surati Nur. Hii ni sura ya nuru. Imeitwa sura ya nuru kwa sababu ndani yake kuna nuru ya Allah, imetajwa nuru ya Allah tabaraka wa taala ndani yake. Sura hii kuna nuru ya Allah jalla jalalu, ndio maana ikaitwa Surati Nur, sura ya nuru. Sasa hii sura ukitaka na wewe uwe na nuru, uso wako ung'ae, watu wakuone. Yakhtifu absarak kulla man yanzuru ilaik, kila mtu akikutizama hivi atakuona uso wako unang'ara. Basi soma kama kwa namna ambavyo nimekuelekeza. Kila siku asubuhi soma mara moja, lakini baada ya kumswalia Mtume mara 100 na istighfari mara 100, na kisha soma sura mara moja, na baada salatul maghribi utafanya hivyo hivyo. Fanya zoezi hili ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kila siku wewe fanya hivyo tu, kila siku, basi wallahi Allah atakupa nuru. Lakini Allah atakupa nuru ya sura hii ikiwa wewe mwenyewe ni mtu uliyekuwa mwema. Kama ni mtu wa maasiya, kama ni mtu ambao unafanya madhambi, unachanganya, wallahi huwezi kuiona hii nuru, huwezi kuipata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kumpa mtu ambaye anamwasi Allah tabaraka wa Taala. Lazima kwanza uwe mwema, ujirekebishe matendo yako, kisha ukisoma hii sura basi utaona uso wako unatoa nuru kweli kweli. Kwa kila atakaye kutizama uso wako unatoa nuru na watu watakupenda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, hii ni hakikatan, ifanye wewe mwenyewe utajionea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusisahau kushare na wengine nao waweze kupata faida kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.